Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Katika zoezi la utazamaji na utoaji elimu ya mpiga kura, Kumekucha Tanzania ilishiriki katika majimbo yaliyoko katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kagera, Mbeya, Kilimanjaro, Dodoma na Mara. Sambamba na ushiriki wetu, Kumekucha Tanzania imekuwa mfuatiliaji wa karibu wa utendaji na upashanaji habari wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuanzia hatua ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura hadi kutangazwa kwa washindi wa uchaguzi mkuu. Tathmini ya Kumekucha Tanzania itokanayo na utazamaji wa zoezi zima la uchaguzi mkuu inatuwezesha kutoa hitimisho kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliweza kuendesha zoezi zima la uchaguzi mkuu kwa: moja, kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania; mbili, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zote zinazoratibu uchaguzi. Aidha, tume imetekeleza majukumu yake kwa kuzingatia weledi, haki na uwazi kwa sababu zifuatazo. Moja, kila Mtanzania mwenye vigezo vya kushiriki uchaguzi mkuu alipewa fursa ya kujiandikisha na kuhakiki taarifa zake kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Mbili, vyama vyote vya siasa vilivyosajiliwa vilipata fursa ya kushiriki katika uchaguzi mkuu kwa kuteua wagombea katika ngazi zote. Tatu, tume ilitoa ushirikiano ikiwa ni pamoja na vitendea kazi na kujenga uwezo kwa asasi yetu na wadau wengine ili kuhakikisha ushiriki kamilifu wa Watanzania wote katika zoezi la uchaguzi mkuu. Hii ni pamoja na kutoa vibali, vitambulisho kama nilivyovaa kitambulisho changu cha mtazamaji wa ndani, miongozo na ufafanuzi pale ilipohitajika. Vile vile, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilishirikiana na vyombo mbalimbali vya habari katika kuwasilisha taarifa sahihi, kutoa ufafanuzi kwa umma kwa masuala mbalimbali yaliyojitokeza na kuboresha uelewa wa Watanzania kwenye masuala ya uchaguzi mkuu. Aidha, katika vituo vyote ambavyo tulikuwa watazamaji, Kumekucha Tanzania iliridhishwa na utoshelevu wa vifaa vya uchaguzi na utendaji wa wasimamizi wa uchaguzi katika vituo vyote. Katika siku ya uchaguzi, tume iliweka vituo vya kupigia kura vya kutosha na hivyo kutokuwepo kwa msongamano kwa wapiga kura. Aidha, mfumo wa TEHAMA ulioandaliwa na tume na miongozo iliyotolewa na tume iliwasaidia wapiga kura kufika na kutambua vituo vyao na kupiga kura bila usumbufu. Tume ilitoa fursa kwa vyama vyote kuteua na kuandaa mawakala watakaowawakilisha katika vituo vyote vya kupigia kura. Siku ya uchaguzi, zoezi la kupiga kura lilifanyika kwa uwazi na uhuru chini ya usimamizi mzuri wa vyombo vyote husika na bila hofu kwa wapiga kura. Aidha, wapiga kura walipata fursa, wapiga kura walipiga kura zao kwa uhuru na faragha na kisha kuondoka katika vituo vya kupigia kura, hivyo kuleta hali ya utulivu na amani katika vituo vya kupigia kura. Kumekucha Tanzania haikushuhudia tukio lolote la uvunjifu wa sheria wala amani katika vituo ilivyokuwa watazamaji. Kura katika vituo vyote zilihesabiwa mbele ya mawakala wa vyama vilivyoshiriki. Tulishuhudia mawakala wa vyama vilivyoshiriki wakisaini fomu za matokeo na kupokea nakala ambazo pia zilibandikwa kwenye mbao za matangazo au kutani katika vituo vya kupigia kura. Kumekucha Tanzania tunatoa shukrani kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kutupatia fursa ya kushiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tumejifunza mengi na tumeweza kutoa mchango wetu katika kuendeleza demokrasia na maendeleo ya nchi yetu. Aidha, tunawapongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusimamia uchaguzi huu, hivyo kuwawezesha Watanzania kupata viongozi bora. Aidha, kipekee tunampongeza Rais mteule Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan kwa ushindi wa kishindo walioupata. Vivyo hivyo, tunawapongeza washindi wote katika ngazi za ubunge na udiwani. Asasi yetu inatoa wito kwa washiriki wa uchaguzi na viongozi wateule kushirikiana katika kuwatumikia Watanzania na kuchapa kazi kweli kweli katika kipindi kingine cha miaka 5 ijayo kwa uzalendo, uadilifu, bidii na ari ili kuliletea taifa letu maendeleo na ustawi wa jamii. Viva Tanzania! Viva Kumekucha Tanzania!
Usisahau kusubscribe, kulike na